Dada, mambo vipi?
Poa,
Unaitwa dada nani?
naitwa Damida.
Mi kwa jina naitwa Mariam Makau wa Malaika TV. Tunataka tufahamu ama watazamaji wanataka kufahamu, dada, biashara yako hii ni biashara ambayo unaanza saa ngapi na kumaliza saa ngapi?
Hii biashara yangu naanza asubuhi saa 2. Kwanza naamka asubuhi, naenda zangu Ilala, nafuata vitu kama hivi, nyanya, vitunguu na haya hivi matunda matunda. Kwa hiyo narudi hapa saa 2. Hii saa 2 nafungua biashara yangu, nafunga hapa saa 3. Saa 3 narudi nyumbani kwa ajili ya kupumzika na kuangalia watoto wametoka shule, wamefanya homework, wamefanyaje, ndio hivyo.
Aha, umesema asubuhi unaamka unaenda kwenye majukumu ya sokoni kuchukua biashara zako, na tena unapofika tu na maana unafungua tu uanze labda na mambo mengine, labda familia, kwanza ujue familia imeendaje ama vipi?
Ninapofungua hapa, naingia kwanza ndani nikaangalia familia inaendaje, shaenda shule, mtoto ashaenda shule, ndo naenda naingia hapa sasa kwa ajili ya kufungua kuendelea na biashara yangu.
Vipi kwa upande wa changamoto za biashara yako, labda ni faida gani unaziona ama kuna hasara gani unazipata au changamoto mbalimbali kupitia wateja wako?
Changamoto zipo kwenye biashara. Unajua unaweza ukarudi, umeenda sokoni, umenunua, umepanga biashara yako, umepanga hapa. Unaweza ukawa umepanga ndio hapa nipate faida hichi, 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 hichi. Changamoto zipo kwenye biashara, lazima changamoto ipo, na kuna siku unaweza vitu vikaharibika, lakini huwezi kukata tamaa. Kuna kesho unapata, kesho hivyo, lakini changamoto zipo. Lakini ndio hivyo, tunakomaa, tunaendelea na biashara na tunaangalia, tunacheza michezo kwa ajili ya kuangalia. Yaani ukikosa unaunganisha kwenye mchezo, ndio hivyo. Sasa unajua tena kwenye biashara unapata mia mia hivyo. Kwa hiyo kuwekeza lazima ucheze mchezo. Kupata mchezo, ukipokea hiyo hela ndio unaendelea na biashara yako.
Aha. Na labda ni faida gani unazozipata kupitia biashara yako, labda una familia, una ndoa, una watoto na unamudu vipi biashara yako kupitia familia?
Na watoto naenda shule na ndoa. Zote kwa pamoja ndio nazimudu. Kwa kuwa yani changamoto zipo kupitia kwa mume wangu, watoto ndio nawasomesha kupitia hii biashara yangu unayoona hapo. Mume wangu akiacha hichi na mimi nikiunganisha hichi tunapata kitu. Unajua tunaunganisha.
Kwa hiyo faida unazipata kupitia biashara yako.
Faida ipo.
Labda unawashauri vipi wasichana wenzio au wamama wenzio ambao wako majumbani tu hawana shughuli yoyote wanaoifanya, hatimaye wamekaa wanasubiria mwanaume au mume aweze kuwaletea chochote kitu? Wewe unawashauri vipi wale wako majumbani?
Na washauri wasikae tu nyumbani jamani, kuna biashara za kufanya kama hivi. Unaweza kaeka hata kitu chikimeza pale, anaingiza hata mia mia. Unajua mia tunaidharau lakini ni kubwa, ukiunganisha inapata, unaweza kupata hata kununua hata chumvi. Kwa hiyo aloacha mume wake kuunganisha na hii unapata. Wasikae tu nyumbani hivi hivi, kuna biashara jamani, wafanye.
Na je, wito wako kwa serikali, una wito gani kwa serikali ama unaiambia nini serikali kupitia nyinyi wafanyabiashara wadogo wadogo ama wajasiriamali? Unaishauri nini serikali? Yaani ni maoni gani unaiambia serikali wafanyie kitu gani? Kuna masuala ya mikopo ya riba nafuu, kuna masuala ya vikundi vya kina mama ambavyo pia vinaendeshwa na serikali. Yaani unaambia nini serikali wafanyie kitu gani?
Serikali inashauri tuletee angalau hata mikopo, waletee kina mama ambao wapo manyumbani, waletee mikopo kwa ajili ya kufanya hata biashara ndogo ndogo, kwa ajili ya kutimisha vitu vingine. Ndio hivyo.
Wewe mikopo uhitaji unavyosema kwa mama wa nyumbani?
Na mimi nahitaji ndio, kuna wengine ambao wajua mimi ndio nahitaji pia, lakini kuna wapo ambao hawajaanza hata kama hivi. Mimi unajua mimi hapa nimeanzia kama hivi, lakini kuna wapo ambao wamekaa. Kwa hiyo hata kama ikitokea mikopo kama hivyo, na wenyewe unaweza ukaamka mtu akafanya hata biashara akaenda kununua hata nini akaweka hapo, akapata na yeye chochote. Ndio hivyo, tunahitaji hata mikopo watuletee.